Habari wapenzi watazamaji wa One Mic Channel. Leo nataka tuzungumzie kitu kimoja ambacho kinaitwa network topology. Yani tunataka tuzungumzie kuhusiana na ICT, Information and Communication Technology. Watu wengi wamekuwa wakiuliza kuhusiana na kitu kinaitwa network topology. Na network topology ni nini? Na nini maana ya topology na nini maana ya network? Leo nataka tuzungumzie hicho kitu na tutaenda kukizungumzia kwa undani sana. Kwa hivyo utege masikio uweze kusikiliza mwanzo hata mwisho. Lakini pia kama hujasubscribe, tafadhali uweze kuwa wa kwanza wa kusubscribe na kufuatilia taarifa zetu ndani ya One Mic Channel. Mimi naitwa Hussein Madola na ninakuletea somo la leo ambalo linaenda kwa network topology. Kwanza tunaposema network topology tunamaanisha kwamba ni muunganiko au arrangement ya kompyuta katika mtandao. Tunaposema network topology ni muunganiko au mpangilio wa kompyuta katika mtandao, ndiyo maana network topology. Na sana sana tunazungumzia namna gani ambavyo unaweza ukapanga kompyuta zako wakati unapotaka kuaccess mtandao. Kwa mfano upo labda kwenye kampuni, upo nyumbani, unaweza kuwa na kompyuta zako tano, uko ofisini una kompyuta zako 10. Kwa hiyo ule mpangilio ambao utakuwa unauweka kwa ajili ya kuweza kushare labda printer, labda mna printer moja ofisini au mna nini moja ambayo mnataka mshare. Sasa mtafanya vipi ule mpangilio mtakaoweka ili muweze kushare, kwamba mtu yeyote akitaka kuprint anabonyeza tu, mnatumia printer wote moja. Hiyo tunaita network topology, yani mpangilio wa namna ya kompyuta katika ku access resources au kupata matumizi ya resources kama printer. Hiyo ni network topology. By definition we can say it's just the arrangement of network station or computer stations on a network. It's the arrangement of computer on accessing of network. Ndio maana nini ya network topology. Sasa hizi network topology zimegawanyika na huwa tunaziita according to their physical arrangement, lakini pia according to logical arrangement. Tunasema physical arrangement, tunasema kwamba ni mpangilio ule wa kompyuta. Sasa leo tutabase sana sana kwenye physical arrangement, namna gani tunaweza kuwa tuna network topology. Kwenye physical arrangement tutaangalia namna ambavyo tunaweza kupangilia. Ya kwanza kabisa tuna bus topology. Bus topology ni namna ambavyo kompyuta unazipanga, arrangement yake inakuwa ni series. Yani tunazungumzia bus topology ni kama basi ya kawaida. Tumezoea kuona mabasi yanaenda, basi linakuwa ni refu. That's why tunasema ni bus topology. Hii inakuwa na waya moja katikati kutoka kwenye printer, alafu ile waya moja katikati nyingine zinafanyaje? Zina kompyuta zina pia zinaunganishwa kwenye ule waya wa katikati, na inakuwa mfumo wa basi, yani mfumo wa series, waya moja umepita katikati, kompyuta nyingine zinaunganika. Hiyo ndo nini? Hiyo ndo bus topology. Hii faida zake ni nyingi na hasara zake pia zipo. Faida ya kwanza ni kwamba hii yenyewe ni rahisi sana kuweza kuinstall. Yani kuinstall maana yake ni rahisi sana kuweza kuiunda, tofauti na nyingine. Unaweza ukainstall ni kirahisi kwa sababu ninahitaji tu printer na kompyuta na vitu vingine. Lakini pia ni nafuu kwa maana haitumii waya nyingi sana. Waya zinazohitajika ni moja tu kubwa ya kutoka kwenye printer, alafu zile ndogo ndogo zinapita kwenye nini? Kwenye ile waya kubwa. Kwa hiyo haitumii waya nyingi sana kama zile nyingine, kama ambazo tutaenda kuziona nyingine. Ina faida nyingi sana. Lakini pia kitu kingine katika hii bus topology kuna madhara au kuna hasara yake. Hasara yake ni kwamba ukiharibu ule waya mmoja katikati ambao utakuwa umepita, basi umeharibu kila kitu. Kwa hiyo ukiharibu tu ule waya mmoja, basi kila kitu kimefanyaje? Kimeharibika. Hiyo ni bus topology. Lakini topology nyingine au mpangilio mwingine tunazungumzia ni star topology. Hii star topology iko kama nyota, na hii huwa inahitaji sana hub. Yani tunapozungumzia hub ni kifaa ambacho kinatumika kuweza kuconnect mtandao wa sehemu ndogo, mitandao miwili ya sehemu ndogo tunaita segment of local area network. Maanake inatumia kuconnect mtandao. Kwa mfano labda una sehemu ya shule moja na shule nyingine, unataka kuconnect mtandao yao yote, utatumia hub. Kwa hiyo unaweka katikati ile hub, alafu unaweka kompyuta mfumo wa star. Na hii ina faida nyingi. Kwanza, kompyuta moja ikiharibika, kompyuta nyingine zinaendelea kufanya kazi. Zinaendelea kufanya kazi. Ni tofauti na bus topology ambayo kompyuta moja ikiharibika ni ngumu sana kujua kwa ni wapi palipoharibika, cha kwanza. Lakini kwenye star topology ni rahisi kujua wapi pameharibika na mfumo mwingine ukaendelea kufanya kazi.
Lakini pia kwenye star topology hapa hapa tunasema kwamba hii yenyewe kwanza ni modern way of topology of technology. Ni moja kati ya njia ambayo inapendwa sana na wanaipenda sana watu kuitumia. Sasa hivi ukienda kimataifa huko wanatumia sana star topology. Though kuna mabadiliko kidogo katika nchi nyingine wanatumia, ambao makampuni makubwa sana yanatumia. Tunakuja tutaona kitu kinaitwa mesh topology na tree topology ambayo ni very complicated system. Yes. Lakini pia hii yenyewe pia hasara zake ni kwamba ni expensive sana. Expensive kwa maana inahitaji hub hiyo. Kifaa cha hub ni gharama sana kwa sasa hivi kununuliwa, ni very expensive. Kwa hiyo ni gharama. Lakini pia hasara nyingine ya hii ni kwamba ukiharibu hub, kwa sababu ndiyo inayo connect vitu vyote, basi utakuwa umeharibu mfumo mzima. Ukiharibu hub umeharibu mfumo mzima, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kufanyaje, kuweza kustahimili. Kwa hiyo ukiharibu hub tu umeharibu kila kitu. Ila kitu kingine ambacho tutaenda kuangalia ni ring topology. Ring topology maana yake ni mzunguko. Unakuwa umearrange kompyuta zako mfano wa mzunguko, katikati hamna kitu. Hii kompyuta moja na nyingine zinategemeana, kwa hiyo waya unatoka kwenye kompyuta unaenda kwenye kompyuta hii, zinakuwa zimezunguka. Hii ring topology ina faida zake pia. Faida mojawapo ni kwanza ni rahisi kufanya installation. Unaweza kufanya installation kiurahisi. Lakini pia haina affection ya kama star topology kwamba ukitoa cha katikati umeharibu, hapana. Ni rahisi hivyo. Lakini pia hata kwenye kuadd kompyuta nyingine inakuwa ni rahisi. Pia kwenye star topology ni rahisi tena kuadd, kuongeza kompyuta nyingine kwa sababu unatumia hub. Kwa hiyo unachomeka tu kwenye port au kwenye ile tundu, basi maisha mengine yanaendelea. Hizo ni topology ambazo tumeziangalia kwa leo tatu. Tuna tree topology na mesh topology. Tree iko mfumo wa mti, yani ina matawi matawi, na mesh topology imeunganika. Nikusii tu uendelee kusubscribe, kutufuatilia katika mitandao yetu, ujifunze. Tunatoa masomo mengi, kwa hivyo karibu tujifunze kwa pamoja, karibu tuwe tunafundishana, tuweze kuelewa zaidi. Mimi naitwa Hussein Madola, mpaka siku nyingine,